Ni juzi kati tu hapa tulisikia ama tuliona Director Kenny mwenyewe akizungumza kwa mdomo wake kwa kigugumizi kidogo, kuto kushindwa kunyosha maelezo kwamba ni kipi ambacho kilipelekea yeye kuweza kuachana na mwanamke wake na ikapelekea pia yeye kuto kufanya tena kazi pale Zoom Extra. As we know pia kwamba Zoom Extra ni moja kati ya zile kampuni ambazo zilifunguliwa kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Director Kenny mwenyewe alizungumza kwamba kulikuwa kuna hisa zake pale, so ikapelekea pia wao kuanzisha huu mchongo wa Zoom Extra, lakini baadaye tukaona hatumuoni tena yeye kuendelea kufanya kazi pale. Na unafahamu pia moja kati ya kasumba ambayo imekuwa inamsumbua brother yetu Chibu D Diamond Platnumz ni kama kuwa na damu fulani hivi na wanawake hawa au wanawake wa marafiki zake, kwa sababu nafikiri pia tumewahi kusikia kama Harmonize pia kuna vitu vilitaka kuingiliana hivi, though hiyo ilikuwa haina uhalisia sana, lakini kwa Director Kenny ni kama vitu vilikuja vika happen cause moja kati ya wanawake ambao alikuwa akideti na Director Kenny, na tunadhani ama tunavyohisi kwa mtizamo wetu ni kama Director Kenny alikuwa anamuelewa sana huyu mwanamke, ni yule mwanamke ambaye alitumika kama video vixen kwenye video ya The One. Humo ndani yuko Chibu, lakini pia yuko video vixen huyu ambaye tunadaiwa alikuwa ni mwanamke wake Director Kenny. Ile time ambapo ile video inafanyika, wengi walisema ni kama bro umeteleza hivi kukubali mwanamke wako aweze kuwa vixen kwenye hii video, cause unamjua pia Chibu. Lakini maneno ya wanadamu huenda baadaye alikuja akaumba, kwa sababu ni kama Chibu aliamua kutekeleza kile ambacho watu wengi walikuwa nadhani na kumshauri Director Kenny kwamba bro, huyu brother Chibu anaweza akapita naye muda wote, so you must be careful. Sa mwisho wa siku vitu vilikuja vika happen. Juzi kati kwenye birthday party ya brother Kaka ambaye anajulikana kama Salam Mendes, ambao unaweza kumuita Salam SK, alikuwa na birthday party yake. Haha, hapa ndani kuna vitu ambavyo vilitokea vingi tu, and nafikiri niliona pia hii taarifa kwa anajitaga sister wa taifa Mange Kimambi akasema Chibu amechafua hali ya hewa. So inawezekana ulikuwa unajiuliza ni hali ya hewa ipi ambayo Chibu alikuwa ameichafua. Huyu mwanamke ambaye ni PC ya bro anaitwa Director Kenny ambaye tunafahamu sasa hivi hafanyi kazi tena na Chibu. Ziko story kwamba alikuwepo hiyo time huo usiku, yeye alikuwepo pia kwenye hii birthday na alikuwa akifanya ya kwake, lakini alipita milango fulani hivi ya nyuma na mabodyguard ndo alikuwa akimuongoza sehemu ya kwenda, na hakushiriki pia kwenye birthday party ambapo au sehemu ambayo walikuwa wamekaa wasanii wengine na watu ambao walikuja kwa ajili ya sherehe hii. Kwa maana hiyo ni kwamba Chibu ni kama alikuwa amempenyeza ama amemwelekeza sehemu ya kupita ili basi waweze kukutana huko ambako wao walikutana. Ni story ambayo inasumbua sana siku za hivi karibuni, na nafikiri hili ni pigo pia kwa mara nyingine tena kwenda kwa Director Kenny baada ya taarifa hizi kuwa zimekuwa zikitembea sana na tumezipokea pia kwa mikono miwili, kwa sababu video clip ambayo inamuonyesha mwanamke huyu akipita mlango wa nyuma akielekea sehemu ambapo inaonyesha kama kuna vyumba hivi, tumeiona wengi. So unafikiri kama Director Kenny atakuwa ameiona atakuwa anajisikia vipi? Na taarifa ambazo sisi tunazo, hiki ndiyo chanzo kilichopelekea yeye na Diamond Platnumz kuacha ama kushindwa kuendelea kufanya kazi. So yeye mwenyewe amekuwa akishindwa kuonyesha maelezo na kusema ni mambo za kibiashara zilipelekea wao wawili hawa kushindwa kuendelea kufanya biashara zao. Una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea? Pia unaweza kumshauri pia huyu mwanamke wake Diamond Platnumz ambaye tunamjua alikuwa ni mwanamke wake Director Kenny. Sasa hivi amekuwa ni kama mchepuko wake hivi, kwa sababu tunafahamu pia Chibu amekuwa na mahusiano wake baadhi ambayo tunaweza tukasema si official ama sio mahusiano ambayo tuna uhakika nayo. Yeye kutoka na Zuchu tumekuwa tukidoubt hapa na pale. Zo pia unajua mapenzi hayajifichi. Kwa hiyo unaweza kumshauri pia Chibu kupitia hili, lakini pia usisahau kumshauri mwanamke wake huyu Director Kenny kama kweli alimzunguka bro. Inategemea pia na uzito wa mapenzi yao ulikuwa umekaa vipi mpaka ikapelekea wao kuanza kuchitiana kiasi hiki hapa ambacho tumeona ilimuumiza sana director yetu bwana. Yeye akaona it's not a big deal, ngoja nisogee pembeni niwaache muendelee na mapenzi yenu, mimi na kazi nyingi za kufanya kibiashara pia bwana.
Kuna muda mtu unaona bora upoteze pesa lakini mapenzi yabaki. Lakini kuna time pia unaweza kuona bora upoteze mapenzi na pesa ibaki, au upoteze pesa mapenzi yaweze kubaki. Vitu viwili vinategemeana, lakini Director Kenny leo aliona kuepusha shari, wanawake wako wengi bwana, ngoja niendelee na maisha yangu, kwani shingapi? Unadhani ni kweli raia walivyomuonya Director Kenny asiweze kumweka mwanamke wake kwenye video na baadaye Chibu kupita naye? Inawezekana Chibu alipenda ile mikumbato wakati wanashoot ile video. Hayo ni ya kwangu, mimi nimeamua kukazia tu. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi ni Samba, will be back soon. Niko na mambo kibao pia ya kukufahamisha.